Kupitia SamMisago TV nilikusogezea namna ambavyo Diamond Platnumz alifanya show yake kipande cha Ouagadougou, Burkina Faso, na alikuwa na show nyingine pia Bobodioulasso ambayo ilibidi ifanyike siku ya leo, lakini Diamond Platnumz, bad news ni kwamba ameshindwa kuweza kufanya hiyo show, na hii imekuja mara baada ya yeye mwenyewe kuthibitisha hilo kupitia video ambayo ameweka kwenye YouTube channel yake, na nimeweza kukusogezea hapa kupitia SamMisago TV. Hii ni video ambayo inaonyesha Diamond Platnumz akiwa ameenda kufanyiwa vipimo vya COVID, lakini pia akizungumza masikitiko yake makubwa kuhusu kushindwa kufanyika kwa show yake Bobodioulasso. Si unanielewa? So show hiyo hapo itafanyika Septemba kwa mujibu wa Diamond Platnumz, pia kupitia video hiyo hapo ambayo ameweza kuiweka. Na Diamond Platnumz, siku ya leo kama umeweza kushuhudia huko mtandaoni, zinasambaa video zake zikimuonyesha akipatiwa vipimo vya COVID-19, na ameshare hizo video kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake. Video hizo hapo zitazame, lakini pia sikiliza alichokizungumza Diamond Platnumz akiwa Burkina Faso mara baada ya kushindwa kufanya show yake nyingine kipande cha Bobodioulasso. Hii hapa ni video ya Diamond Platnumz, isikilize alafu niachie maoni yako. Yuko safarini sasa hivi kuweza kurejea Tanzania kuendelea na shughuli zake nyingine za muziki. Tunafahamu amefanya kazi na Mbosso, na kabla ya kusafiri kwenda kushoot hizo video alionekana pia kabla ya kusafiri kwenda kwenye show alionekana pia akishoot video na Mbosso, yani alionekana akiwa location. Watu wamesema kwamba huenda video na Mbosso zikafuatia kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini yeye pia ni CEO WCB ambaye ametangaza pia watu au amewaambia watu wote lini tarehe ambayo album ya Mbosso itaachiwa tena pale Mlimani City. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya update zaidi, lakini hiki ndicho ambacho kiliendelea kwa Diamond Platnumz akiwa kipande cha Burkina Faso.
So mambo ni mengi sana huku, vitu vinavuruga sana. Imagine jana tumeshindwa kwenda katika show Bobodioulasso kwa sababu pasipoti zetu tulikuwa nazo migration, wamechelewa kutupa passport, tumechelewa kwenda kwenye show, show haijafanyika. So we are now going back home to Tanzania. Bobodioulasso, see you September.
He is the best of the
So mambo ni mengi sana huku, vitu vinavuruga sana. Imagine jana tumeshindwa kwenda katika show Bobodioulasso kwa sababu pasipoti zetu tulikuwa nazo migration, wamechelewa kutupa passport, tumechelewa kwenda kwenye show, show haijafanyika. So we are now going back home to Tanzania. Bobodioulasso, see you September.
He is the best of the